To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa baada. Alhamdulillah, kwa sauti moja katika kikao hiki cha participation tumeweza kwa kauli moja kukataa vilevi vote katika maeneo yetu ya Mombasa, na si Mombasa tu, ni kwa vile tu tumetakiwa tutoe maoni kuhusu eneo hili la Mombasa, lakini ni kuwa hatutaki vilevi vya aina yoyote, si tu munguka, si tu merungi, si tu madanguro na mabaa, bali hatutaki maovu yoyote katika maeneo yetu ya Mombasa na kwa pwani mzima kwa jumla, ingawa tumetakiwa sisi tutoe maoni kwa upande wa Mombasa peke yake. Naona hapa niko na Al-Amin, kijana ambaye kwamba ni mchangamfu, labda yeye atazungumza mengi kuhusu yale ambayo kwamba yamejiri katika kikao kama hiki.
Shukran sana Sheikh wangu Abu Shuraim. Mwanzo natanguliza shukrani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kutujalia swiha kuweza kufika hapa tangu asubuhi kuweza kujadili masuala yanayoathiri katika area yetu ya upande wa Old Town. Tukiachana na swala hilo, na kushukuru wewe ndugu yangu, bila shaka kijana mwenzangu Abu Shuraim kwa kuweza kuliangazia swala kama hili. Wallahi jazako kwa Mwenyezi Mungu. Sisi tukutambua kwamba uko na hamu ya kuhakikisha kwamba jamii yetu inakuwa ni wenye kuiangazia. La msingi na la muhimu ni kwamba tu jamii ya wana Mombasa, sisi wana Old Town, hatujui area nyingine wameamua vipi. Sisi wana Old Town tumeamua katika Old Town hatuhitaji kuuzwa stimu ya aina yoyote ndani ya Old Town. Sote tulokuja hapa hakuna hata mmoja ambaye ameweza kupinga. Kwa hivyo hawa walioko katika masuala ya municipal waliokuja katika county, waliokuja hapa kuchukua report, wameondoka na report kwamba sisi wakaazi wa Old Town tuliohudhuria hapa kwenye public participation, sote kwa umoja wetu tumesema hatutaki stimu ya aina yoyote katika area yetu ya upande wa Old Town. Jamaa, hii hali ya kutokuwa na imani, huu mji ulikuwa uko na nidhamu, huu mji ulikuwa uko na imani, huu mji ulikuwa watu wanapendana, watu wanashikana. Hii yote imepotezwa kutokana na stimu. Stimu ndio imefanya hali imekuwa ngumu sasa hivi. Stimu ndio imefanya hakuna tena kupendana, hakuna tena kujuliana hali, hakuna tena kuulizana, hakuna tena nidhamu ile ya mdogo kumheshimu mkubwa. Hii yote imetokana na nini? Ni stimu. Tumekuja tukajua hapa hadhi ya mji imepotea kutokana na stimu. Kwa hivyo sisi kama watu wa Old Town tumeamua na kwa kuambia county kabisa kwamba waweze kuhakikisha kwamba watatuondoshea hunu uchafu wote ulioko ndani ya nini, na ikiwa hawatoweza, wameamua wazee wametuambia vijana, itabidi tushikaneni sote kwa pamoja, stimu ya aina yoyote tuiondoe wenyewe kwa mikono yetu, ikiwa national government ama county government hawatoweza kunio. Mwisho kabisa tumshukuru bwana governor. Jamani, sehemu ya kuponda tutaponda, lakini pia sehemu ya kusifu tusifuni. Bwana Governor Abdulswamad Sharif Nassir, shika kamba hiyo hiyo, tukupongeza na tukwambia hongera kwa hilo.
Mgala muue na haki.
Bila shaka kama Abu Shuraim alivyosema, mgala tumuue na haki yake tumpe. Mimi siko kisiasa, lakini tu upande wangu ni kuwajulisha jamani, kukiwa kumefanywa jema tusemeni jamani, na kikiwa kutakuwa na maovu tutayasema, lakini kwa leo huyu bwana amefanya jema. Abdulswamad, popote pale ulipo, pokea hizi salamu. Wana Old Town tukwambia hongera, na takwambia tunataka ututekelezee haya tuliokuwa tumeyataka, kwamba ndani ya Old Town stimu zote tuhakikishe kwamba hazitokuwa. Na MCA wetu pia salamu tumempa ni kwamba katika hii Old Town motion yetu ambazo tumeshapeana memorandum of understanding ambao CAPK wametoa na Dr. Ashraf pia naye ametoa, wameshakabidhiwa. Kwa hivyo inshallah ziende zikapelekwe ndani ya bunge kwamba watu wa Old Town hawataki stimu ya aina yoyote. Na mwisho tu kwa kumalizia, tumshukuru Mungu na tukushukuru sana Abdulswamad Sharif Nassir, popote pale ulipo tukwambia hongera, keep it up, tuko na wewe kwenye hili swala la kupinga mihadarati, stimu za aina yoyote katika upande wa mitaa, maswala mogoka, maswala marungi, maswala ya chochote kile ambacho kinachokoroga vijana, kwamba uko mstari wa mbele kukipinga na sisi tuko nyuma yako, na tukwambia hongera, Mungu akubariki na Mungu akupe msimamo huo huo kuweza kuhakikisha kwamba stimu zitaondoka katika eneo hili la kaunti ya Mombasa, tuigize walioko Nairobi na maeneo mengine.
Shukran sana. Mimi naitwa Alamin Somo, ni mmoja aliyogombania upande wa useneta katika kaunti hii ya Mombasa. Asanteni na Mungu awabariki mliokuwa mwatufuatilizia.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.